Unafahamu Shirajit na je, ni faida gani utapata endapo utatumia Shirajit? Ili kufahamu yote haya, basi ungana nami mwanzo hadi mwisho. Shirajit ni dutu nyeusi yenye kunata, hupatikana hasa katika milima. Inakuwa kwa karne nyingi kama matokeo ya kuoza polepole kwa mimea. Shirajit hutumiwa sana kama dawa na imekuwa na faida kubwa sana kwa wanawake na wanaume, hasa katika masuala ya uzazi. Ni kwa kivipi? Endelea kutazama video hii. Zifuatazo ni faida za kutumia Shirajit. Namba 1, husaidia kuondoa tatizo la ugumba. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, Shirajit imefahamika kuwa ina kirutubisho bora kwa binadamu hasa wenye matatizo ya uzazi. Moja kati ya tafiti inasema kundi la wanaume 60 wasio na uwezo wa kuzaa walichukua Shirajit mara mbili kwa siku 90 baada ya chakula. Na baada ya siku 90, zaidi ya 60% ya washiriki wa utafiti walionyesha ongezeko la idadi zaidi ya 12% ya manii, ambayo ni muhimu sana katika swala la uzazi. Namba 2, husaidia kuongeza testosterone. Kichocheo hiki ndio silaha haswa kwa wanaume, kwani ndicho kichocheo ambacho kinafanya mwanaume awe na sifa zote za kiume na ndicho kichocheo kinachofanya mwanaume awe imara katika tendo la ndoa. Sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Upungufu wa kichocheo hiki husababisha kukosa matamanio kwa jinsia tofauti wakati wa tendo la ndoa, kukosa nguvu ya misuli ya kuhimili tendo la ndoa, yaani upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa kichocheo hiki pia husababisha uzito kupita kiasi na nyama uzembe. Hivyo utumiaji wa Shirajit husaidia kuondoa matatizo haya kwa kusaidia kuongeza kichocheo hiki cha testosterone ndani ya mwili. Namba 3, husaidia kuimarisha afya ya ubongo. Afya ya ubongo ikiathiriwa husababisha matatizo ya kumbukumbu, tabia na kufikiri. Watafiti wengi wamesema kuwa Shirajit huweza kuimarisha afya ya ubongo na husaidia kuepusha hatari za uharibifu wa seli za ubongo ambazo ni muhimu sana katika afya ya akili. Namba 4, husaidia kutibu ugonjwa wa anemia. Virutubisho vinavyopatikana kwenye Shirajit vinaweza kuongeza kiwango cha madini ya chuma hatua kwa hatua, hivyo husaidia kutibu ugonjwa wa anemia ambao hufanya mtu kuwa na uchovu, dhaifu, maumivu ya kichwa pamoja na dalili nyingine. Hivyo matumizi ya Shirajit huweza kutibu ugonjwa huu. Namba 5, hupunguza hatari ya kuzeeka kabla ya wakati. Shirajit ina asidi nyingi ya fluvio ambayo husaidia kuzuia uharibifu wa seli, hivyo hupunguza kasi ya kuzeeka na kuboresha afya kwa ujumla. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa darasa letu la afya.